Decades of research on achievement suggest that successful people reach their goals not simply because of who they are, but more often because of what they do.
I think the uniqueness came when I started out. Nilianza na mimi nikichora sana sana human figure. Na hiyo time watu wengi walikuwa wanafanya abstractions, semi abstractions kidogo. Ilikuwa it was not like in vogue kufanya the human figure vile inaonekana. So I think from there ndio watu wakaanza kunotice nilifanya, na pia mimi huchora sana sana wanawake. Subject yangu main ni zile vitu wanafanya kila siku tu nyumbani, ama wakitembea, ofisini, kikazi, ama tu kwa starehe zao, ndio mimi nachora.
Art is certainly one area that many Kenyans have not seen as a successful avenue until now. For Patrick, art is not just a passion, but a means to surviving in a dog-eat-dog world.
When I was very young, ndio nilianza, and then later on I went to graphic school. Na pia nilikuwa na bahati kwenda shule za primary, tulikuwa tunatumia art sana kama means ya communication.
Through his craft, Patrick can now make a good living entirely from artwork.
I think sasa nilianza nilikuwa na goals kufanya solo exhibition at least, hiyo nishafanya. Nishafanya solo tatu. Nikasema pengine nitaka kufanya exhibition tena nchi zingine, nishafanya karibu nchi 6 7 sasa hizi. Hii kazi yetu si saa zote utauza. Si pesa ati utajua leo utauza pesa ngapi, ujipange. Ni inakuja tu. Unakuwa na bahati pengine saa zingine unaipata. So most of the time naanza na sketch work. Sketch work hii inaweza enda kwa sehemu fulani, naweza enda mahali fulani, ni kae niangalie watu nianze kwa sketch kwanza. And these sketches I do in quick like biro work ama pencil work. Nikishatoka na hizo sketches nakuja kwa studio, naweza chukua sketch mbili ama tatu nizicombine pamoja and then transfer to the canvas, and then pole pole tunaweka layers and layers of paint too.
For all the people who have made it and can claim to be successful, remember this: it was not an easy climb.
Just to become an artist is not easy. It's hard work. It's a lot of discipline. You need to know how to make your own hours, you see, because nobody's going to supervise you. Also, you have to have like a wide variety of knowledge. You know how to research before you work on a subject. Know how to treat clients. So it's like most of the things we learn on the job, but you need to have discipline.
Many of them will tell you the story of hard work and determination.
It's not only good to be in the studio and paint or draw, but what happens when you take the piece out there? Yeah, how organized are you? Because when you get out of the studio, the real life inakungoja huko, which can also distract what happens in the studio. So you just need to have a focus, everything ikuwe na time yake.
Beyond the competitive rush of the crowded city center, creativity flourishes in a place of quiet, tree-shaded harmony. Meet Saverion Ndinda. For more than a year, she has been here at Kariakoo Market, weaving beautiful colored beads onto shoes and baskets, a craft she took up after school. 25 years old and with no job prospects, Ndinda ventured into this business, which has seen her earn a decent living.
Niliona tu mwenzangu mmoja akishona, so nikaona ni kazi rahisi na mi nikapendezwa kujua kushona pia. Sasa tuseme hii kama hii kazi nafanya ya beads, hii ni kazi ya mwenyewe. So nikifanya ananikatia kazi, ananipea namshonea. Si mbaya because iko na pesa. Kama uko na bidii, that is, saa hii inalingananga na bidii yako venye unafanya kazi. So hata unaweza fanya 600 kwa siku, 700 kulingana na bidii yako. Watu support. As in na pesa, vitu materials kama hizo ndio sasa na sisi tuweze kuinuka, tuweze kuimarika kikazi.
As much as it might seem strenuous for them, these men and women cheerfully get to work each and every day. Catherine Mutua is just one of them.
Hii biashara nilianza 09 na nikianza nilifanya kaa miaka 2 nikaacha, alafu nikarudia baadaye. Nilifundishwa na wasichana wenzangu. Kwa siku unaweza shona paketi moja, vyodo kaa 5, na ukishona alafu kuna zile materials unanunua za kuweka ndani ndio ikuwe imemalizika. Kwa siku unaweza tengeneza kaa 500 hivi, ama ukishona unaweka unangojea mpaka siku ile itanunuliwa. Challenge ile tunapata ni ya kwamba unashona na iko na faida, si ati iko na hasara. Unashona unaweza pata tu pesa, alafu ile hiyo pesa inaweza kukusaidia, si ati tunafanya kaa haitusaidii. Lakini kuna ile challenge yenye tunapata, hakuna watu wa kununua sana sana. Materials pia ni bei kali.
The artists you have seen take pride in their work and produce works of wonder. They say all they need is the government's help to get them to the next level.
Tukishona tunauzia tu hapa kwa hii soko, juu hakuna mahali kwingine kwa kuuza.
Ama unapeleka mahali unasikia mtu anahitaji, unampelekea, unaenda kumuuzia. Ama watalii wakikuja, kaa wenye wanatembeanga huku, wanaweza nunua wakipendezwa. Upande wa serikali tunahitaji watusaidie, kaa tunaweza pata soko kubwa kubwa tunaweza uza, ama tunaweza pata mahali kuna market, ready market, tupeleke vitu zetu tuuze huko. Kaa hata kwa siku mtu anaweza uza apate pesa hiyo siku, si ati ya kugojea.
Art is such a large part of our everyday lives that we may hardly even stop to think about it.
Hii kazi inatusaidia kusukuma maisha. Juu ukijaribu kushona, si ati ukae chini unapata pesa, si ati upati pesa. Juu kwa vile ukifanya hii kazi unashona, unauza, unapata pesa, unajisaidia, hautaenda kukopa siku hiyo.
It determines their everyday lives. Almost all personalities in the Kenyan music industry will tell you they've struggled to climb up the ladder of success. One common factor in all their stories is their persistence certainly paid off.
Yeah. Are we recording? Sawa. Sumi. Sawa. Sumi. Godfather.
Microphone check 1 1 2 now.
Just a band. Tuko
Like many artists, Nonini struggled trying to earn a living, and when music came calling, he followed that path to what is now a successful music career.
Malone alikuwa baadaye mtu wangu wa basa na
Wakenya walikuwa wanasikizaga Lingala sana, na Lingala si mziki yetu. Lingala ni mziki ya Congo, Zaire ni mziki ya huko. Hatukuwa na mziki yetu. Mziki yetu ile ilikuwa bado ilikuwa ichezwi kwa clubs, ilikuwa ichezwi kwa radio station na TV, mpaka tukafanya hii revolution. Wasanii kama kina Isa, si tukatokea, ndio mziki ikakubalika kabisa, watu waka embrace as in our own musicians, na si tukaleta Sheng.
Kauna ganji kadhaa na umeng'ara balaa, una machupa kadhaa na madada kadhaa, umetoka kwa bank, gari full kwa tank, we ni mgenge jamaa, umpata wapi na jamaa?
Mufanya mziki inaitwa genge. Genge basically ni term ya Kiswahili, inamaanisha genge la watu, yani watu wengi wamekuwa collected together. So mziki yetu ina appeal kwa Wakenya wengi, that's why tunaita genge, music for the masses.
Due to raging piracy, consistency in sales, many artists with whom he started out with simply gave up.
Pande ya piracy niko kwa fight tu bado, kama wasanii wengine wote tuko kwa fight ya kumake sure government yani iweze ku enforce laws zitasaidia wasanii wote, even the future MCs waweze kulipwa na hii mziki. Seen a lot of artists yani wame grow up na mimi, but wengine waliacha hii mziki cause at that time ilikuwa ni struggle. Ilikuwa saa zingine unaweza lipwa thao moja na mko group ya mtu kaa tano, so hapo kuna fare nini. So at some point there's some people who lost hope and they settled for regular jobs, wakaenda kufanya makazi za kawaida.
Nonini is now able to support underprivileged up-and-coming artists through his video production and publishing company, Prohabo.
Najua jamaa manzee, watoto sana wamekuwa kicomplain, sana sana wanasema yani Kenyan men are very unromantic.
Nimeanzisha label yangu inaitwa Prohabo. So basically I'm signing upcoming musicians. So kama huwezi jisupport, And na nakufeel na nafeel lyrics zako, wewe ni mkali na you have the passion, as in you can take it far, naweza kusign na nikusaidie. So dynamics kama za kushoot video naweza kufanyia, kurecord.
The road to success is certainly a bumpy one.
Mtoto kwangu
However, his persistence and hard work made him the success he is today.
Number one, hard work lazima lazima, yani in any field, iwe ni music, iwe ni hiyo job ya kamera yako hapo nyuma, iwe ni presenter, anything, you have to hard work and you have to have a passion for it and persistent. Always keep pushing, keep pushing no matter what. Utapata blocks, utapata walls, keep pushing.
Si unajua ni katrack noma kwa msanii, feeling yenye wewe unipa nikiwa studio ndani, mtotoni kaa hewa ya asubuhi na mapema, juu inakata wingu, smile yako unacheka, se una blush unadai na kudanganya, ukweli ingependa kuomba hizo mbana.
In terms of achievements, achievement kwanza number one ni that whole genge music nilifanya, yani ikakuwa household name. That was sabu, back then watu wakukea kwanza hii sheng ilifanya watu siku hizi wanaongea easily about sheng, lugha ya mtaani watu wanaweza ibonga.
Totoe ni kanda yangu balaa, vile mwishughulikia kuwekea tu hivi ngata
According to him, Kenyan music is treading well. With the use of technology, sales are much higher than ever before.
Technology imefanya vitu zikakuwa very easy, even selling music. I'm selling more of my music in platforms like iTunes, Reverb Nation, Rhapsody, eMusic, Zune, ziko mob. Kuna platforms kama 33 na ziko, kila kitu imekuwa well mechanized, sio mtu anakutumia reports. Basically, when somebody downloads your music or buys your music, a report comes straight to your laptop. So it's more open, hakuna wizi, hakuna broker. Technology, by the way, it's the future.
Nonini has undertaken various projects, including the Color Kwa Face sunscreen campaign.
It's time to celebrate our differences rather than persecute the innocent. Yeah.
Every day, every step I make kwa industry na kwa achievement. Kala Kwa Face campaign nimeanzisha na ilitoka kwa ile ngoma yangu Kala Kwa Face. It's about persons living with albinism. I'm doing awareness cause this is a plight that is not talked. Watu waongeagi juu ya hii issue ya zeruzeru kwenye community yetu sana, watu wanawa discriminate. So as long as kwenye music yangu naweza leta change na nifanye awareness kuhusu watu zeruzeru na nisaidie watu kununua sunscreen lotion to distribute kwa mafamili hawana, that's an achievement right there.
And I'm here to stay. Niko na rare skin condition, juu ikiburn my face. Sunscreen, lotions na need kuface the day. Nikiface the night, the innocent die every day. Na inaripotiwa kwa news kama by the way. Presence.
So I'm trying to make things change in the community na pia ku make awareness about this plight. Watu wasione maalbino kama ni disease. It's not a disease. Mtu yote anaweza za albino, by the way. So sio disease, it's just a skin condition.
Hakuna mtu chagua vile angependa kuzaliwa. Nimetengezwa na image ya Mungu, imeandikwa kwa Bible kitabu. Wananitaga albino kwa zao vitabu.
What advice would this established musician give to up-and-coming artists?
Upcoming artists wale wanasema waga hard kupenetrate kwa hii industry yetu, naweza sema sio hard. Kwanza, number one, don't be lazy, kwa sababu naweza sema time yetu si hatukuaga na kwanza radio station, hatukuaga kwanza na ma artist tuna aspire kukua. Hakuna watu walikuwa wametuwekea benchmark, so it was more hard on us than saizi. Basically, keep pushing, hard work. Hiyo isikuwe excuse ati kuna wasanii fulani wakubwa hawataki kusaidia watu wadogo. Usingoje kusaidiwa, si hatukungoja kusaidiwa. Kwanza effort yako ndio itaonyesha ule mtu mkubwa kama atakusaidia. But ukiwa unakaa pale chini unasema unangoja kusaidiwa, that will never happen, not even in the music industry, anywhere else. Lazima wewe mwenyewe uweze kujisukuma, ile effort yako inaonekana ndio unasaidiwa zaidi. Kuna kitu mupenda kusema quote fulani sana, hata kwa social network zangu iko, musemaga good, better na best. Don't let it rest until your good is better than the best and your best is better than the rest. Unajua every day we wake up sababu ya Jah Jah, so mujipatia goal ya one year and see where I can push my record label. But end of the day nataka nifike point fulani in my life niachane na mziki on the foreground.